Big story leo kwenye mitandao ya kijamii amezuka mambo mengi sana baada ya kuona mkusanyiko wa mastaa leo baada ya muda mrefu sana kuto kukusanyika. So tukaona katika ukumbi wa Mlimani City pale wamekutanisha wasanii, bongo movie, film, watu wa urembo tofauti tofauti wamekutana pale kwa ajili tu ya kuendesha yale mashindano ya Miss Tanzania. Naamini kwamba yale mashindano ya Miss Tanzania muda mrefu sana. Of course kuna hapo katikati kuna mwanadada fulani hivi, kuna kipindi fulani aliibuka yeye ndo kama namba moja, lakini this time around tumeona sasa moja kwa moja mashindano hayo amekabidhiwa mwanadada au mwanamama Lamata Village rasmi sasa ni mwandaaji wa mashindano au wa Miss Tanzania 2026 2027. Karibu kwenye The Gossip Table. Mimi naitwa Ching the Baddest, ndimu mtu mbaya, baba lao, baba la watoto. Mitandaoni kumezuka mambo mengi sana of course baada ya kuona zile trending za watu, lakini tumemwona Kajala, tumemwona Lamata mwenyewe na tumeona wasanii wengi wametokea kwenye ile red carpet, umeelewa vizuri, mambo fulani ya fashionisti. Nadhani wale washikaji zetu wale madada wa fashion tunafahamu vizuri jinsi gani kutokelezea, unapangilia dress code zako. Kwa watoto wa kike huwa wanapigilia sana magauni, viguo fulani, mabwanga, kuna wengine wanavaa vimodo. The way ile creativity yako ya ubunifu basi ndio inakuwa inaweza kaa ikakusaidia. Maana yake huwa matukio kama yanakuwa yanaonyeshwa au yanaonekana sehemu kubwa sana duniani kwa ujumla. Tumeona hivi karibuni Nandy alikuwepo nchini Ufaransa kwenye masuala haya ya kufashion au sio bana, na Miss fulani hivi umisi. Sasa Miss Tanzania bana, moja kwa moja imekwenda sasa kwa dada yetu Lamata. Lamata amepewa kijiti na kijiti hichi amekipokea vizuri sana. So story inakwenda kwamba mashindano ya urembo wa Miss Tanzania yameingia katika sura mpya baada ya jukumu la kuyaendesha mashindano hayo. Makabidhiano hayo pia rasmi yamefanyika leo na CEO wa Lamata Village au sio bana, yeye ndo kama amepewa hichi kijiti nchini Tanzania. Tunafahamu mambo ni mengi sana, lakini gumzo kwa wale macelebrity ambao wametokea au wamepewa mwaliko pale Mlimani City, na the way unajua unapopewa mwaliko unaambiwa bwana kuna tukio la Miss Tanzania, umeelewa bwana, afu kakabizwa Lamata. Tunafahamu Lamata na Kajala kama wana urafiki fulani, nisi kama wana urafiki fulani mkubwa sana ambao mimi mwenyewe binafsi naupenda. Tunakumbuka mwezi wa Ramadhani Kajala alimtembelea pamoja na Paula walitembelea katika nyumba ya Lamata na mambo yakaenda vile yanavyotakiwa. Sasa shughuli imekuwa kubwa, sasa shughuli kakabidhiwa mwenye shughuli yake, dada mwenye mji wake hapa nchini Tanzania, na si kwa ubaya, kwa sababu mambo mazuri siku zote huwa wanapewa watu wazuri. Sasa kuna dada yetu mmoja hivi naye ametokelezea watu wengi kiukweli kwenye maonyesho haya ya Miss Tanzania au mashindano haya ya Miss Tanzania au ufunguzi huu wa Miss Tanzania. Sasa tumeona sasa ule ubunifu wa mavazi umepitiliza. Tunafahamu wenzetu kule Ulaya huwa wana kodi fulani hivi, unaweza ukavaa mabwanga na nini, lakini ikafika sehemu ukakaa kitako na nini. Sasa imetokea hii kwa Gladness Kifaluka, hii ni kubwa kuliko. Kwanza huyu dada kaingia na gari fulani hivi la taka. Gari ushakuona gari la takataka. Sasa hii ni fashion au ndio hiyo content? Ndio wanasema mnatengeneza content watu waende mjini basi. Sasa katika kikao kile au katika kamati ile, katika uendeshaji wa ile Miss Tanzania au ufunguzi, watu walikaa kitako. Unajua kila mmoja alikuwa kwenye siti yake kusikiliza zile protocol kuanzia moja mpaka mwisho. Unajua zile watu wanapanga bana, kutoka leo tumefungua itakwenda hivi, itakwenda hivi. Sasa wale watu wote wageni waalikwa wote wamekuwa wanamwangalia huyu Gladness Kifaluka kwa sababu ya vazi lake alilolivaa. Nadhani washikaji zetu kwenye Instagram tumeona amevaa mifuko fulani ambayo imepigwa pumzi, yani kama mabofu maputo fulani hivi, yani mwili mzima. Alafu sasa kitu ambacho mimi kimenichosha sana kwa huyu, ule mzigo, maanake kuanzia kikao kinaanza mpaka kikao kinamaliza yule dada akasimama tu. Alafu wale wageni waalikwa baada ya kumpa au kuconcentrate Na Lamata Village ambaye yeye ndo anaendesha ile shughuli, basi watu wote macho kodo kwa huyu Gladness Kifaluka. So ule ubunifu wa aina yake, lakini mimi nilikuwa najiuliza kulikuwa kuna haja yoyote? Maanake kama kajichosha, lakini ndo trending, mimi naona ame trending sana kuliko wote. Okay, tuachane naye kwa sababu amefanya ubunifu vile ambavyo yeye alibuni. Unajua kwenye masuala fulani vya fashion, masuala ya Miss Tanzania kuna vitu vya tofauti sana watu wanaviangalia. Hutakiwi kuendana na yule mtu ambaye au kufanana na mtu ambaye unashindana naye. Mimi ni kwamba uwe na kitu chako special. So that good kwa huyu Gladness Kifaluka kwa sababu amefanya ubunifu wa aina peke yake. Lakini kwa upande wa pili ameweka fora au ametisha maana yake. Yaani yeye ndo kama katika watu ukiweka katika orodha ya wale wasanii waliotokelezea, basi yeye utasema yeye katokelezea kama comedian fulani hivi. Maana watu wamekuwa wanacheka baada ya kuona vazi lake ile alilolivaa. Makubaliano hayo bana kati ya pande mbili, au sio bana? Ya kati ya Lamata Village ambaye ni msimamizi wa hizi shughuli za Miss Tanzania na pamoja na chini ya usimamizi wa Basila Mwanaskisi. Mtanisamea hapo jamani. Mwanakuzi. Yeah. Usimamizi wa Basila Mwanakuzi Shayo. Lamata amepewa huo hicho kijiti na amekipokea vizuri, lakini wasanii wengi sana wamehudhuria pale. Nimeona Gala B alikuwa kama ni host pale, nimpe tu hongera yake. Lakini nimemuona Jacqueline Wolper pia ametokelezea kwenye ile red carpet. Unajua kuna mtindo fulani sasa hivi watu kama tumekuwa kiakili, yani ubunifu umezidi. Na tunaona tu kwa wenzetu kwenye ile red carpet watu wamekaa kwenye fashionist nini wanauza. Kwa hiyo sasa hivi na siku tunayo kama Miss Tanzania imerudi tena, sasa is good kwa sababu ni time nzuri. Lakini mastaa waliojitokeza pale tumemwona Jacqueline Wolper, yeah, alikuwepo pale na amepita kwenye red carpet. Lakini tumemwona mwanadada fulani hivi mfupi anaitwa Dora, ni style yake nadhani nitakuonyesha picha hapo au clip video utaiona the way alivyokuwa na muonekano wake jinsi in general. Watu wanakuwa wengi sana wanapiga zile makeup nyeupe, makeup za tofauti tofauti, lakini yeye anasema anapenda utamaduni, anapenda culture. Kwa hiyo alivaa viguo fulani hivi vya Kimasai na nini, akawa amekamata kijibwa chake, lakini makeup yake ndio imekuwa imeshangaza watu wengi sana. Makeup ni black mwanzo mwisho, yani kama akajipaka masinzi mwili mzima, umeelewa vizuri. Kwa hiyo yeye mwenyewe akasema kwa sababu anapenda uweusi, na akaulizwa vipi shemeji, wakati unapaka hiyo ulimwambia? Akasema hapana shemeji, sio kila ninachokifanya shemeji akawa anajua, vitu vingine ataviona kwa sababu vitakuwa tu viko trend, au vipi bana? Lakini alikuwepo Kamshange, alikuwepo Kajala pamoja na mwanae Paula Kajala. Kiukweli wasanii wengi sana wamefika pale, na mimi niwapongeze, nipongeze pia Lamata Village, lakini pia nimpongeze pia kwa usimamizi, kwa makubaliano hayo kwa zote pande mbili kutoka kwa Lamata. Imekuwa vizuri kabisa, lakini makabidhiano hayo The Look Limited pia chini ya usimamizi wa Basila Mwanakuzi Shayo, ambao sasa wameingia ubia, yani kama wamekuwa wanaendesha hii pamoja. Kwa hiyo kuna The Look Limited ambao chini ya usimamizi ya Basila Mwanakuzi Shayo, lakini pia kuna Lamata Village ambayo ni usimamizi wake ni Lamata mwenyewe, nadhani tunamjua Lamata na amekuwa vizuri kinoma noma. Usimamizi huu wa mashindano au makubaliano ya Miss Tanzania nchini Tanzania, na uzuri zaidi kwamba tunakumbuka 2006 ukizungumzia Miss Tanzania unamzungumzia Wema Sepetu, yeye alikuwa mshindi na yeye ndo kama amefungua njia kwa vijiti au amefungua amekabidhi vijiti kwa Miss Tanzania wengine, kwa sababu yeye kama ni icon, ni moja kati ambaye amefanya kitu kikubwa na since day one back in the days huko mpaka leo, so big time kwake na imekuwa vizuri kinoma noma.
Mi sina la zaidi ya kusema bana kwenye hili swala, niwapongeze, niwape hongera kwa creativity kubwa iliyofanyika na ubunifu uliofanyika. Basi sawa, imekuwa ni fresh. Pia niwapongeze celebrity wote ambao wamefika, mashabiki wote ambao wamefika kwenye ile show, na imekuwa fresh kinoma noma. Pia nikukumbushe kuhusiana na biashara, of course, kwa sababu biashara ya Eternal International ipo kwa ajili yako kukupa wewe elimu, na elimu ya Eternal International unapewa bure kabisa. So unataka nini tena? So kama umefanya biashara kwa muda mrefu alafu hujapata mafanikio, basi ni rahisi sana kupata mafanikio, kwa sababu biashara hii inakupa faida kujiunga kwenye hii biashara, na wanapatikana hapa hapa Kigogo, Dar es Salaam. Unaweza ukapigia namba, kuwapigia namba 0711 74 14 00 au 0783 95 01 58. Sasa vipi unaweza kutengeneza hela? Yo man, njoo jiunge kwenye kampuni ya Eternal International, kwa sababu kutengeneza hela wewe unatengeneza kwa mfumo huu. Kwa shilingi 30,000 unafanya full body check up kwa shilingi 30,000, na kampuni itakuzawadia 15,000 ikiwa wewe umejiunga kwenye hii kampuni. Yo man, na kipimo kitaonyesha chanzo la tatizo lako. Sasa wewe sijui unahitaji kitu gani. So na tuko mikoani zaidi ya mikoa kama yote. Kama ukienda Dodoma tupo, Dar es Salaam tupo, na sehemu zote tupo. So kikubwa kwamba unaweza kufanya hii biashara na isikuzuie kufanya mambo yako mengine. Maana yake ukafanya michongo yako, lakini huku unafanya biashara ya Eternal International vizuri kabisa. Kuna watu wanatengeneza pesa za mwisho wa mwezi, za kila siku, na bonus tofauti tofauti wanapata. Je, unahitaji kupata bonus? Je, umefanya biashara hujafanikiwa? Karibu kupata elimu ya Eternal International, na wako hapa Kigogo, roundabout chini ya mjengo wetu hapa wa Richard, au sio bana? So ukifika hapa wewe piga tu simu, inakuwa ni unyama unyamani. Mimi sina la zaidi ya kusema. Kuna kitu gani ambacho wewe hujaelewa? Hakuna, au vipi? Basi sawa, endelea kusubscribe YouTube channel ya 69Mediatz, na inakuwa vizuri zaidi ukifanya hivyo utapata zile habari. Lakini pia ingia kwenye Instagram ukiandika tu 69Mediatz to follow, tuko live na maisha kwa ni unyama unyamani. Mimi niseme asante kwa kunisikiliza, asante kwa kuwa na mimi big time sana. Tukutane wakati mwingine. Mimi naitwa Ching the Baddest, ndimu mtumbadi, baba lao baba la tote. Ai, sina la zaidi kusema bye, ciao.